Wakati huu unakuwa nami Mwanashalukali Beki Kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Bigi wa Azam, shabiki kindakindaki wa Azam FC. Bigi, uko vizuri?
Mimi nashukuru Mungu, au wananiita maarufu, wanaita mwenezi wa Azam FC.
Mwenezi, mwenezi wa Azam, uko vizuri?
Yes. Yeah. Mimi nashukuru Mungu niko fresh kabisa.
Mambo yanakwenda
Mungu ni mwema, akuchi kuna kucha, maisha yanasonga mbele.
mpaka sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam FC mna alama zenu 4, lakini pia malalamiko tayari kunako shirikisho la soka hapa nchini kwetu Tanzania. Kama shabiki wa Azam, na kipi cha kuzungumzia kutokana na kile ambacho kilichotokea katika mchezo wenu dhidi ya JKT?
Yes, unajua nikwambie kitu kimoja. Azam msimu huu tunataka kufanya kuwa msimu wa tofauti sana kwenye mapambano ya mashindano tofauti tofauti, yani kuanzia CRDB, ligi kuu pamoja na Confederation. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu tumejipanga na tumejizatiti, tunaamini tumetengeneza kikosi ambacho kiko bora, tuna benchi la ufundi ambayo ni bora. Kwa hiyo hatutamani au tusingependa kuona kwamba mapambano yetu ambayo tumejiandaa nayo yanakuja kuvunjwa au tunakuja kuvunjwa moyo na watu ambao wanakuja kutingisha sheria za mpira, yani kwa maslahi yao madogo madogo tu ambayo sometimes, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinatumia gharama kubwa kama kuiandaa timu ya mpira.
Ndio.
Sawa, kuanzia kambi, sawa, Ile klabu yenyewe kuihudumia, mishahara ya wachezaji, au sio bwana, mpaka siku ambayo unakuja kuiona timu ipo kwenye pitch inacheza kwenye mechi ya mashindano. Kwa mfano, si Azam tumeandaa msimu huu kwenye pre-season, tumeanzia Azam Complex. Sawa? Tumekaa pale almost kama wiki moja na nusu au wiki mbili. Tukatoka pale tukaenda Karatu. Umeelewa? Tumekaa Karatu wiki mbili kama sikosei. Umeelewa? Tumetoka Karatu tumeenda Rwanda. Yaani hizo zote zinazokufa ni nini hapo? Hapo zinakufa pesa tu. Umeelewa? Ile mibaba yote ambayo unaona ukisikia imeenda Karatu imeenda kwa kwenye hoteli kubwa, au sio? Pale zinakufa hela kuanzia chumba mpaka kula kila kitu zinakufa pesa. Ukisikia umeenda Rwanda zinakufa hela. Ukisikia mmoja hapa Azam, tena bahati nzuri sisi kwa sababu ndio timu ambayo almost tumekamilika, manake mpaka kempu tunayo, au sio bwana? Maana ukienda pale kwenye kempu, misosi kila kitu, yani hivyo vitu vyote vinakufa, inakufa pesa. Sasa anakuja mtu ambaye ana dhamana na amepewa dhamana na shirikisho la mpira, sawa? Na kwa kufanya kwake mafunzo na akaaminika kwamba sasa wewe nenda kasimamie sheria 17 za mpira kwenye hii mechi. Sawa? Anakuja pale kwa sababu yeye ameshapewa mamlaka na filimbi anayo, anajua nendapo mimi nikipuliza filimbi kuna baadhi ya vitu vitaenda na kuna baadhi ya vitu vibidi visiende. Anakuja kufanya maamuzi ambayo hayaeleweki, maamuzi ya kipuuzi kabisa. Vitu kama vile sisi hatuwezi kuvi-entertain. Sawa? Kwa hiyo lazima ni kweli, lazima milio iwe mingi na lazima tuseme, na tunashukuru Mungu. Tumesema, baada ya kusema tumeona bodi ya ligi wamekaa, ile kamati ya masaa 72 imefanya maamuzi ambayo yameeleweka, au sio bwana? Watu wamechezea bani za kutosha, kwa hiyo wakacheza wanakochezaga, watu waache kwanza na mpira wetu, sisi tunataka kukamilisha jambo letu. Wameshatukose, tumeshapoteza pointi 2 katika uzembe wa mtu mmoja tu.
Ndio.
Sawa, tumepoteza pointi ngapi? Pointi 2 tushapoteza. Kwa hiyo automatic kuna sehemu tayari wameturudisha nyuma. Ila hatuwezi kukata tamaa kwa sababu tuna kocha bora sana kwa kutokea Afrika Mashariki na Kati, Florent Ibenge. CV yake kubwa sana, jana tu alikuwa kwenye mkutano wa kafu. Kwa hiyo tunaamini bado tupo kwenye njia sahihi na lengo letu litatimia.
Bigi, maneno mengi yanasemekana mtaani, Azam ina kila kitu, lakini katika mbio za ubingwa imekuwa kwao ni kikwazo. Wewe unafikiri nini hiki kinachagiza ndani ya Azam FC kutokuchukua ubingwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Katika mtihani mgumu ambao Azam tumekutana nao na vilabu vingi wamekutana navyo ni pamoja na huo mtihani wa kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara tatizo umekuwa unashereheshwa zaidi na mambo mengine ya nje ya uwanja. Sijui umeelewa? Yaani achilia mbali pale kwenye pitch watu ambao wanacheza kupata pointi 3. Kuna nguvu nyingine huwa inatoka nje ya uwanja, na ni nguvu ambayo leo hii hata mimi ukiniambia ni prove inakuwaga ngumu. Kwa sababu watu wakiutaka ushahidi wake wewe kuupata inakuwa ni kipengele. Japo matendo yanaonyesha kabisa kwamba hapa hizi scenario ambazo zinaendelea iko namna. Ila sasa ile namna tunaipata wapi? Unakuta huwezi kuipata ile namna iliko. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumejiandaa kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sawa?
Ndio.
Na ni changamoto ambayo tumekutana nayo kwa muda mrefu. Toka 13 14 tumechukua, hatujachukua tena. Lakini tumejizatiti msimu huu kuja kuchukua kwa sababu tumejiandaa sasa na sisi ndani na nje ya uwanja. Yaani watu walijue. Azam msimu tumejiandaa ndani na nje.
Kwa kumaanisha nini Azam FC mmejiandaa nje ya uwanja?
Kama hivi ulivyoona. Misimu yote ambayo imepita Azam tulikuwa tukionewa kama hivi. Zikitokea moment kama hizi ambazo tunakuja kufanyiwa matukio ambayo hayaeleweki, afu sisi tulikuwa ni watu wapole sana. Tulikuwa tu watu ambao tunakubali, mwisho wa siku tunatulia, wakija kujua maafisa wetu wa habari wanasema ni kweli mmeona nyinyi, yani tulikuwa tunaishia hivyo tu. Mmeona tulichofanywa sio kitu kizuri. Imeisha hiyo. Sawa. Ila msimu umeona Kilichotokea Mapema kabisa, na tumereact kuonesha kwamba hiki kitu hatukitaki na hatuwezi kuentertain kwa sababu kitatuchelewesha kunako tunakotaka kwenda sisi.
Mapema kabisa.
Sawa? Kwa hiyo maana yake na wenye mamlaka wanajua kwamba sisi tuko serious kwa kiasi gani. Kwa hiyo seriousness yetu hiyo tunaamini itatuletea impact kwenye msimu huu ambao tunaelekea.
Tarehe 18 Azam FC na mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho dhidi ya KMKM kule New Amaan Complex. Namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako cha Azam kilivyosajili na chini ya kocha Ibenge, unaiona wapi Azam kimataifa? Watu wengi wanasema Azam licha kuwa na miundombinu mizuri, wachezaji wazuri, lakini kimataifa mnakuwa mnasuasua, mnaenda mwendo wa kobe. Safari hii unaiona wapi timu yako?
Unajua kwenye swala la kimataifa tena naona kuna watu wanataka kutuvua vyeo vyetu, au sio, katika mazingira ya kutaka kututoa kwenye baadhi ya mambo. Iko hivi. Azam tumemchukua Ibenge. Wanasema kaa karibu na waridi unukie. Yaani ukishajiona kwamba wewe kuna vitu unafanya afu haviendi, sogelea watu ambao wanafanya afu vinaenda. Sawa? Ili uweze kuchukua nondo zao kwamba hawa wanafanyaje afu vinaenda, afu kwa nini mimi nikifanya vitu haviendi? Sawa. Kwa hiyo sisi tumechukua waridi tunakaa nalo karibu, automatically tutanukia tu. Tumemchukua Florent Ibenge, kocha ambaye kwenye mashindano ya Afrika hatua za preliminary huwa hatoki. Lazima anaenda kwenye group stage. Kwa hiyo tumeona tayari impact, tumeiona. Tumepiga mtu home and away. Mtu amechezea chuma kwake, kachezea chuma complex. Kitu ambacho kwetu sisi hatujakizoea. Tunaenda kwenye hatua ambayo unasema kama swala lako ambalo ulivyo kwenye mechi na KMKM. Unajua kuna watu nawaambiaga sio kwa ubaya, sawa, sio kwa ubaya, lakini ndio uhalisia. Ni kumvunjia heshima Florent Ibenge kwa kumpa tahadhari kwamba anaweza kwenda kutolewa na KMKM. Sijui unanielewa? Yaani huku ni kumuunderestimate kocha wetu na CV zake kubwa na ubora aliokuwa nao. Japo najua mpira una matokeo ya ajabu, hilo silipingi. Lakini najaribu kwenda yani najaribu kumchukua Florent Ibenge na mweka pale, alafu mechi inayofuata na KMKM. Naangalia uzito hapo, mzani unasemaje? Sawa. Automatic hata wewe utakuwa jibu unalo hapo. Mzani unauona jinsi ambavyo unakuwa. Yaani imagine yule Florent Ibenge angekuwa yupo Al Hilal ya Sudan ile ile. Alafu mechi inayofuata ni Al Hilal na KMKM. Comment za watu zingekuwaje hapa nyumbani? Yaani wangekuwa wanazungumza nini? KMKM anaenda kuitoa Al Hilal au angekuwa anazungumza kitu gani? Kwa hiyo tunahitaji mindset hiyo ambao angekuwa nayo kama Ibenge angekuwa yupo Al Hilal na KMKM angeenda kucheza na Al Hilal, waihamishie kwa Azam FC kwa sababu ndio njia ambayo tumeichagua msimu na ndio tunaenda nayo hiyo. Kwa hiyo watakaofurahi watafurahi, watakaonuna na wanune. Lakini Ibenge yupo complex. Hata kama kuna watu wanasema, maana kuna maneno wanasema, mimi kwa ratiba aliyokuwa nayo Azam, Azam mimi bwana siwezi kumpa nafasi sana kwa sababu naona kama vile yule Ibenge yule amekuja mkutana bahati tukakutana na watu ambao waelewekeleke. Sisi tumewahi kucheza mashindano watu, tumetoona timu zingine ambazo hata hazieleweki. Hata kwenye renki ya CAF hazijawahi kuingia toka zimezaliwa. Umeelewa? Sisi tumetoona timu inaitwa Fasil Kenema, tumetoona timu inaitwa Triangle, tumetoona timu inaitwa Al Akada. Hizo timu yani kwamba huyo Al Akada juzi tukatoka kupigwa na timu kutoka Burundi hapa. Juzi tukatoka kuchezea na timu kutoka Burundi. Lakini sisi amewahi kutufumua na akatutoa kwenye mashindano. Sasa leo unapotaka kumvunjia heshima yake Florent Ibenge eti kisa tu ameenda kucheza na KMKM yeye akiwa ndani ya Azam FC. Huku ni kumvunjia heshima Florent Ibenge. Kwa hiyo wakae wakijua hii ngoma msimu hii.
Unaiona Azam makundi?
Makundi? Unasema makundi? Wewe usiseme Azam kwenye makundi wewe. Azam FC msimu huu tunaenda moja kwa moja kuleta kombe la shirikisho Afrika kuja kwenye ardhi ya Tanzania.
Bigi.
Sisi ndio watu ambao tunavifanya vitu ambavyo vinashindikana. Umeelewa? Yaani kila kitu ambacho nakiona kinashindikana kwenye nchi hii, wafanyaji waga ni sisi.